Hujambo mwanamichezo, karibu. Hii ni moja kwa moja kutokea Masaki jijini Dar es Salaam, hapa katika ofisi za kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Na kubwa zaidi tuko hapa kuzungumza na meneja habari na mawasiliano wa klabu hii kwa maana ya Ahmed Ally, semaji la kimataifa, semaji la CAF, semaji la Dubai, na mengi yaliyotuleta ni kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho baina yao na wageni wao Singida Big Stars, na wenyewe wanaita Furahi Day. Walipataje sare? Kwa maana hashtag ni walipataje sare. Wanahitaji kwenda kuulizwa Singida Big Stars ni namna gani walipata sare kule kwao katika uwanja wa CCM na Mfua ama Liti kule mkoani Singida. Ndicho ambacho wanaingia nacho Wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo wa hiyo kesho. Wanajiandaa namna gani? Maandalizi yako vipi? Yote kwa yote, karibu tuzungumze na meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, semaji la CAF Ahmed Ally. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko na Nixon Bon. Kama ambavyo nimekujuza, karibu sana tuzungumze na Ahmed Ally. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, mambo vipi bwana?
Mambo mazuri huko. Shwari?
Ah, niko vizuri.
Hujaonana tangu mara ya mwisho kwenye uchaguzi.
Ah, sasa juzi tu.
Sawa, juzi tu lakini ndio hivyo. Tuambie, uchaguzi umekwisha sasa. Mambo yanaendeleaje ndani ya kikosi?
Uchaguzi ulikwisha tangu siku ya Jumatatu baada ya kutangazwa kwa matokeo, tukauzika rasmi pale na tukageukia shughuli ya msingi ya Simba Sports Club ambayo ni kucheza mpira, na moja kwa moja tukaanza maandalizi kuelekea mchezo wetu wa kesho Ijumaa dhidi ya Singida Big Stars.
Maandalizi yakoje sasa kuelekea kwenye mchezo huo, kwa sababu tunajua mmejiandaa na hashtag ni ile ile tu, kwa nini walipata sare?
Kiufupi, maandalizi yamekamilika mpaka hivi sasa napozungumza na wewe ni 98%, zimesalia 2% pekee tu za kuamka salama kesho na kufika Benjamin Mkapa. Kwa hiyo maandalizi yamekamilika. Tulianza maandalizi tangu siku ya Jumatatu baada ya kumalizana na Costi. Tukaanza maandalizi ya kujiandaa na mchezo wetu huo, na tumefanya mazoezi kwa siku zote hizo 4, na niseme tu kwamba kila kitu kimekwenda tunasubiri tu tuamke kesho inshallah tukafanya jambo letu.
Mechi inaonekana ni mechi fulani hivi. Sitaki niweke kwenye kisasi zaidi, lakini nyie mmeitengeneza mazingira hayo ya kuwauliza Singida walipataje sare. Ni ile sare kwamba inawauma au imekuwaje?
Yani kwa ufupi ni kwamba tuna muku. Muku na unajua muku?
Muku naujua, lakini mfafanulie sasa maana.
Yani muku ni ile hamu iliyopitiliza, mzuka uliopitiliza. Yani kwa ufupi ni kwamba sisi hii mechi ya Singida yani kama ni vita basi ya tatu ya dunia. Ni vita ambayo ni mechi ambayo tuna hasira nayo kweli kweli. Kawaida yetu sisi Simba tukitoka sare na mtu ama tukifungwa na mtu, hasira zetu inabaki kwenye mioyo yetu mpaka tuje tucheze tena na huyo mtu tumfunge, ndio mioyo inasafisika. Kwa hiyo tangu tumepata ile sare pale Liti mwezi wa 11 mwaka jana, bado mioyo yetu imefungana sana, bado tuna hasira kubwa, inawezekanaje ili jambo likatokea? Kwa hiyo hatimaye siku imefika ya kwenda kumaliza machungu yetu yote, na siku hiyo ni kesho. Kwa hiyo hii mechi si ya kawaida, na ndiyo maana tunasema ni furahi day. Sare wameipataje? Ni furahi day kwa sababu ni siku ambayo tunaamini tunakwenda kuondoa shida kwenye mioyo yetu ya kukaa na hasira kwa muda mrefu na kuwafurahisha mashabiki wetu.
Umesema ni zaidi ya vita tatu ya dunia. Tunaweza tukaweka yani hata ile vita ya Ukraine na Urusi haingii humu.
Uchungu wake hauingii kaka. Yani kuna raha fulani ya kumfunga Singida ambayo sisi Simba tunaipata. Yes, na ndio maana tunaitaka hiyo hiyo. Wewe utaona baada ya mechi kesho watakaoumia ni wakina nani. Ndio maana tunahitaji sana kuwafunga Simba, na insha Allah kwa ubora tuliofanya tunaamini tunakwenda kupata matokeo. Kikosi kiko vizuri, wachezaji wetu wote wako timamu. Nashukuru Mwenyezi Mungu, waliokuwa majeruhi wamesharejea. Inonga, Firi, Banda wamerejea wote, wako timamu kweli kweli. Lakini kama haitoshi, wachezaji waliokuwa na kadi tatu za njano adhabu zao zimekwisha, wote pia wamerejea. Kwa hiyo ni mechi ambayo tunakwenda kucheza.
tukiwa tuna amani ya moyo, watu wetu wote wamekamilika. Na ndio maana nasema ni furahi day, ni Ijumaa ambayo tunaamini wanasimba wanakwenda kupata furaha ambayo hawajaipata tangu kuanza kwa mwaka huu. Na kama haitoshi, wanasimba tumepitia magumu mengi hapa Januari, pirika pirika zile, ada sijui kodi, mara sijui mambo yalikuwa mengi Januari, very stressful. Sasa tunakwenda kuwafurahisha na kwenda kuwatoa ile stress ya Januari, wana Simba wa enjoy, wafurahie Simba yao. Hiyo ndiyo neema ya kuwa Simba Sports Club, ni furaha na raha muda wote.
Tunaamini kwenye mpira wa miguu fair play ndio inachukua nafasi kubwa, na fair play ni kuheshimu matokeo ambayo kila mtu anayafahamu kwamba kuna matokeo matatu kwenye football: kupoteza, kushinda, lakini pia kutoka sare kama ambavyo mlitoka sare ninyi na Singida Big Stars. Lakini imewauma kama ni nje fulani hivi ya haya matokeo. Maumivu haya yanatokana na nini zaidi ndani ya Simba?
Simba ndani ya nchi hii ya Tanzania, tukicheza na timu yeyote tunastahili tokeo moja la kupata ushindi, kwa sababu ya ubora tuliokuwa nao, kwa sababu ya uwekezaji tuliokuwa nao, kwa sababu ya tofauti kubwa ya sisi na wao. Kwa hiyo tunapocheza na mtu yoyote Simba Tanzania hii, tunatakiwa cha kwanza kupata matokeo ya ushindi, kwa sababu tunastahili hicho kitu kwa namna ambavyo tumewekeza timu yetu. Ikitokea tukapata matokeo mengine, tunayaheshimu, tunapokea, lakini yanatuumiza makubwa, yanatuumiza pakubwa, kwa sababu si aina ya matokeo ambayo tunatakiwa kuyapata sisi kama Simba Sports Club. Tukipata sare na Raja Casablanca kwa mfano, tunasema yes, ni sawa. Tukipata sare na Wydad kwa mfano, tunasema ni sawa. Tukipata sare na Al Ahly pengine na Zamalek pengine, nasema ni sawa. Sio sare na Singida, sio sare sio na nani, sio sare na nani. Sisi kwetu tunahesabu hiyo ni kama failure. Sasa failure inatumiza mioyo, na ndio maana tunasubiri mechi inayofuata ili tuiondoe hiyo failure. Kwa hiyo inatuuma, na ndio maana tunasema ya kwamba ni siku ya kwenda kulipiza kisasi chetu ili tuwafurahishe mashabiki wetu.
Kuna kukutana na Singida Big Stars ambayo imefanya vizuri mwezi Januari, ikiashiria kutokana na takwimu ambazo bodi ya ligi imezitoa, kwa maana kamati ya uendeshaji imempa tuzo kocha wao, lakini pia mchezaji wao Bruno Gomez pia amechukua tuzo hiyo ya mchezaji bora mwezi Januari, kwa maana kwamba bado kama wanakale kamuendelezo ka Januari ambako walifanya vizuri, wanataka kwenda kukaendeleza pale.
Ya kwanza lazima tukiri kwamba Singida Big Stars ni miongoni mwa timu ambayo ni timu bora sana kwenye ligi yetu hivi sasa. Ni katimu kadogo Singida kwa sababu kamepanda daraja juzi tu. Yaani juzi
Kiumri ni kadogo.
ni katimu hata kuanzishwa kwake ni kadogo, yani ni kadogo. Umeona bana, lakini ni timu kubwa when it comes to performance. Wana performance nzuri, wana wachezaji wakubwa. Football team inajengwa na wachezaji wakubwa. Unaweza kawa wa muda mrefu kama Pan Africa, lakini hauna wachezaji wakubwa, kwa hiyo unakosa sifa ya kuwa mkubwa. Lakini kwa Singida wana sifa ya kuwa timu kubwa kwa sababu wana wachezaji wakubwa, wana wachezaji wenye experience, wenye exposure, wamecheza mashindano makubwa, wamecheza mechi kubwa. Kwa hiyo ni timu kubwa, na kesho tunakwenda kucheza na timu kubwa nyenzetu. Unacheza na timu anaocheza Pascal Segwawa ambaye amecheza mpaka robo finali za CAF. Cheza na timu ya Meddie Kagere ambaye robo finali za CAF kashacheza za kutosha. Amecheza mpaka kina AFCON huko. Kwa hiyo ni mechi ambayo inakutanisha timu zenye wachezaji wakubwa, na hiyo mechi ni mechi kubwa. Na sisi kwa ubora wetu tunaamini ya kwamba tunakwenda kupata matokeo, sababu tunapocheza na timu yenye wachezaji wakubwa ndo mechi ambayo Simba tunaenjoy kucheza. Kucheza na timu yenye wachezaji ambao dakika moja mara kajiangusha, mara sijui kalia, mara helefa, mara sijui yani hivyo, yani
Kuna timu zinalia hivyo, wachezaji wako wanalia hivyo.
zipo timu za hivyo yani, zipo timu yani ukimgusa kidogo Mara sijui kalala, mara sijui katupa mpira nje, mara sijui, yani ni hivyo yani. Lakini ukicheza na Singida Big Stars maana yake you are playing against your fellow giants. Kwa hiyo mnacheza kikubwa, mnaheshimiana, mnapambana kikubwa, na aina hii na hizo za mechi ndio utatuona Simba Sports Club makali yetu.
Kwa hiki ambacho mmekizungumza kwamba ni vitu ambavyo vinawauma, ni maumivu ambayo yameingia mpaka kwa wachezaji na benchi la ufundi. Kwa hiyo Robertinho anajua kwamba kesho kuna kisasi.
Achana na Robertinho. Wachezaji wenyewe tu wanafahamu ya kwamba tuna jukumu la kwenda kuwafurahisha mashabiki wetu Benjamin Mkapa kupitia Singida Big Stars. Kwa hiyo hii moral inaanzia kwao, uchungu unaanzia kwao. Mchezaji wa Simba unapataje sare ya ndani humu? Kwa hiyo unaumia na mashabiki watakuuliza inawezekana vipi? Kwa hiyo wanafahamu jukumu lao, wanafahamu nini cha kufanya.
Namna ambavyo nakwenda kukutana, kuna mtu anaitwa Francis Kazadi. Azamu anakumbuka vizuri aliyotokea kule Zanzibar. Umeonaje mchezaji huyu kama ambapo mnakwenda kukutana naye?
Kumfunga Azam haiwezi kuwa kipimo cha ubora sana. Kwa sababu ni pipa na mfuniko. Anakutana na
Yaani Azam na Singida ni pipa na mfuniko, pwagu na pwaguzi.
Beka na Bakari. Anakutana na Henock Inonga Baka. Yes, Henock Inonga Baka. Anakutana na Joash Ochieng Onyango. Anakutana na Kennedy Wilson Juma. Anakutana na Mohamed Ouattara.
Momo.
Ni atmosphere ya tofauti sana kukutana na hiyo miamba. Kesho moto tawaka Benjamin Mkapa.
Ala? Tuambie namna ambavyo maendeleo sasa ya wachezaji. Umetuambia tu kwamba wapo ambao tayari wamekwisha kurejea, kwa maana wale ambao walikuwa majeruhi.
Ya amerejea Henock Inonga Baka ambaye alikuwa majeruhi tangu ameumia mechi yetu dhidi ya Singida. Sasa amerejea kikosini, namshukuru Mwenyezi Mungu na tunamkaribisha tena mwamba. Tulimisi matackling yale. Wow, yes, anarejea. Lakini vile vile anarejea Peter Banda Afcon Wonder Kid. Na bahati nzuri zaidi Wonder Kid aliumia kwenye mechi dhidi ya Singida na anarejea kwenye mechi dhidi ya Singida.
Na goli lake ndio lilowapa sare.
Yes, aliwafunga yeye. Kwa hiyo anarejea tena Wonder Kid na safari akiwa moto kweli kweli. Anarejea General Moses Phiri. Sasa just imagine timu ambayo anarejea Inonga, timu ambayo anarejea Phiri, timu ambayo anarejea Banda, alafu anakutana na Ismail Sawadogo, anakutana na Jean Baleke na miamba mingine, wakina Chama, wakina Saido Ntibazonkiza, wakina Kanuti, wakina, yani kesho bwana.
Kwa pira la kesho tuliiteje? Yaani tulipe jina gani?
Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, naomba utujalie kesho tuamke salama.
Amen.
Wajalie wana Simba kesho waamke salama, waje Benjamin Mkapa, wanakwenda kuenjoy kitu ambacho hawajawahi kuenjoy katika maisha yao. Kesho ni raha tupu kaka, na ndio maana nasema ni furahi day.
Tunalihitaji pira la kesho. Samba Loketo.
Samba Loketo, mchanganyiko wa boli tembee na samba ya Brazil, unapata Samba Loketo.
Baba, mimi nikushukuru sana. Tukutane kesho.
Bwana sana. Insha Allah.
Sile nyoya. Hamna kula nyoya.
Tukutana nyumbani hapo Benjamini.
Bana, ni semaji la CAF, semaji la kimataifa, semaji la Dubai likitushirikisha kwenye kile ambacho kimeandaliwa na timu hiyo kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho baina yao na Singida Big Stars, akituambia kwamba ile Samba Loketo rasmi wanakwenda kukutana nayo Singida Big Stars, walima alizeti hawakutokea kule mkoani Singida. Hali itakuwa namna gani? Ni jambo ambalo tunalisubiri. Imagine urejeo wa mwamba Henock Inonga, Varane Baka, lakini vivyo hivyo General Moses Phiri. Hapana shaka wengi wapenda soka na mashabiki wa Simba walimmisi kwenye football ya Tanzania mwamba huyu ambaye alisalia akienda kwenye kuuguza majeraha akiwa na magoli 10. Sasa anarejea rasmi. Itakuwa namna gani? Ndicho ambacho tunakisubiri. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Nixon Bon. Endelea kusalia nasi.